Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel. Leo tena nakuletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri za ndoto kibiblia? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanadamu yoyote hapa chini ya jua, ili kuingia kwake na kumjulisha makusudi, maelekezo na taratibu zake na sheria zake, ili mwanadamu huyo apate kuishi kwa hizo na ili apate kumwokoa yeye na wengine. Leo hii najifunza somo linahusu kumwona simba. Unaota unamwona simba, maana yake nini? Simba ni mnyama, ni mnyama kama wanyama wengine, lakini leo unaota unamwona simba kwenye ndoto na unaamka una hofu sana, na hata utamani kama ungelimuona huyo simba. Unajulishwa kuwa utaandamwa na roho ya hofu, wasiwasi, kutokana na vita vinavyokuzunguka eneo ulilopo, iwe ni kazini kwako, ofisini kwako, kwenye biashara, kwenye uchumi. Nia yake kukumeza na kuondolea imani kuhusu hicho unachokifanya na kumtegemea Mungu, kukuondoa kwenye imani yako kwa maneno ya kukudhoofisha na kukumeza. Ukiwa umemezwa, huwezi kuwa na tamko au sauti. Ukiwa umemezwa, huwezi tena kuwa na imani. Kitu kilichomezwa kimeondolewa usemi au maneno, yeye ndo abaki anaunguruma simba, hofu ndio ibaki na kutawala, wasiwasi, ushindwe kusimamia hilo kusudi, na yeye abaki akinguruma. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5:8 hadi 11, Biblia inasema mwe na kiasi na kukesha. Ukikosa kukesha, hofu ikija inaweza kukutoa. Shetani atakuletea hofu. Kuna hofu nyingi shetani ambazo anazitengeneza kila siku, anaandika kama vile watu wanavyofyatua au wanavyotoa vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali. Shetani naye ana mradi. Kati ya miradi mikubwa shetani aliyowekeza ni pamoja na hofu na wasiwasi. Anakuzalishie bidhaa anaizalisha, akikuletea ikikufaa, anaondoka, anaenda kumpelekea mtu mwingine bidhaa aina nyingine, hofu nyingine, wasiwasi nyingine, iwe ni magonjwa, iwe ni kitu chochote ambacho shetani anazalisha. Lakini Biblia inasema katika hayo yote muwe na kiasi na kukesha, msipunguze kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu, roho ya simba, roho ya hofu inaendana pia na mashtaka. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye, nimekuambia unaota unamuona simba. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye nyikani, akitafuta mtu ameze, sio mnyama, wewe akumeze. Ndio maana Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye nyikani, akitafuta mtu ameze. Anameza nini? Anawinda nini? Akimeza, anameza imani, imani yako. Akimeza imani yako, amekumeza wewe, utashindwa kusimamia lolote kusudi ambalo Mungu anakuaminisha moyoni mwako. Nanyi mpingeni huyo, nanyi mpingeni huyo. Tumepewa kumpinga. Hofu na wasiwasi yote inakujia, ipinge. Mwambie mimi ni mzima, mimi ndainuka nafanya biashara, mimi ndakwenda na kurudi kama Mungu alivyonijalia, alivyosema Mungu ndicho kitakachotimia. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, katika imani, anawinda imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani, yaani watumishi wengine nao wanayapitia hayo, lakini muwe na kiasi na kukesha. Na Mungu wa neema yote aliyewaita katika kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawategemeza na kuwathibitisha, kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Usiogope. Mungu anasema uwe na imani na kukesha, usiache kukesha, maana hakuna askari hodari ambaye haachi kukesha, haachi kukesha. Vita vipo kila siku, na vita vipo kwa ajili ya mashujaa. Vita vipo kila siku, vita vipo kwa ajili ya mashujaa. Vita havipo kwa watu dhaifu. Ndio maana anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Lakini tumepewa kumshinda na zaidi ya kumshinda kwa yeye aliyetupenda. Furahia kama unapitia vita, kwa kuwa kuna shujaa ambaye anapata ushindi asipojaribiwa, asipojaribiwa. Taji zote zinapatikana kwa kujaribiwa. Ukiona unajaribika, ujue ushindi wako upo. Ukiona unapitia vita, ujue karibu kombe lako lipo. Utapitia hayo kwa kitambo kidogo tu, kwa kuwa neema ya Mungu ipo. Sikiliza hii nyingine. Unaota unamwona punda, unamuota unamwona punda, unajulishwa kwamba utaandamwa na roho. Unamwona punda, tumetoka kwenye simba, unamwona punda, unajulishwa kuwa utaingiziwa roho ya kutumikia kazi ngumu za kulazimishwa na kutumikia kwa kujitolea, hali unapimwa uwezo, nguvu zako, ili ukubalike pasi na kuangalia adhabu yoyote, kwa kuwa una uhodari wa kazi. Punda unajulishwa, ukimwona punda unajulishwa kuwa unaingiziwa roho ya kutumikia kazi ngumu za kulazimishwa na kutumikia punda, au unaona kama farasi hivi, kutumikia kwa kujitolea, hali unapimwa uwezo na nguvu zako na uzoefu, ukubalike pasi na kuangalia adhabu yoyote, kwa kuwa una uhodari wa kazi, kwa kuwa una uhodari wa kazi, kwa kuwa una uhodari wa kazi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 49 mstari wa 14, mstari wa 14, Biblia inasema hivi: Isakari ni punda hodari ajilazaye katikati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali pa raha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri. Una uhodari na kujitolea na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Una utumishi, hujali adhabu yoyote. Kwa hiyo uwe hodari, endelea kuwa hodari, una roho ya utumishi. Hata watumishi wengi wa Mungu wanaonyeshwa hicho kitu. Ukimwona punda ni roho ya utumishi. Uwe na amani na Mungu wa amani atakujaza. Mwombe Mungu, endelea kuomba rehema na toba kwa ajili ya hofu yoyote na mabaya yote yasipate nafasi kumeza. Amen. Amen.